Kesi yenyewe ilivyo inaonekana, yani Yanga wakisema wanamshtaki Ahmed Ally ni kwamba Yanga kama wao wenyewe wameingia front, lakini kesi hii ambayo iko kwa Ally Kamwe ni mdau wa Simba ambaye amepewa kazi ya kusambaza jezi. Ile kazi Simba wamemuuzia Sunderland, mzabuni wamemuuzia Sunderland adili na jezi, wale Simba wahusiki. Kwa hiyo kesi ya Ally Kamwe na Sunderland Simba wahusiki. Ni issue ya mtu ambaye mzabuni ameweka hela zake, wewe unachafua. Na hii kitu niwaambie wasemaji kama ilivyo, hizi brandi za watu wengine ambao wanaingiza hela kwenye mpira wanatakiwa waziheshimu. Ally Kamwe alikosea. Walaji wa Yanga kuhusu jezi Simba wala si hatutii mkono, na walaji wa jezi za Simba Yanga watii mkono. Unaanzaje kuharibu biashara ya mwenzio? Utani wa sisi na sisi ubaki, lakini kwenye kublanda kwa kila siku mimi naongea watu nasema ni kosa. Leo unaamka unakaa umeshiba chai yako, umeshiba miogo, unakuja kumtukana GSM, unaongea maneno yasiyokuwepo. Sio kweli. Serikali inapata hela nyingi kupitia watu, mpira wenyewe wa Tanzania unanufaika kupitia watu. Unakaa umeshiba vitu vyako, unakuja kumtuhumu Mo, unatukana tu unavyojisikia. Haiwezekani. Hao watu wameweka hela ndio wanaona furahi tunakutana. Na hakuna maisha ya mpira bila Yanga, na hakuna maisha ya mpira bila nani? Bila Simba. Maisha ya mpira ndio yanaenda. Unaona tunafurahi tunachalwana kwa sababu ya mpira. Yanga leo hiyo wanamshtaki Ahmed Ally, wana makablasha kibao ambayo Simba wanayo. Tukisema kama wanavyosema Ahmed Ally wafungue kesi, mahakama kila siku tutakuwa busy, baada ya kucheza mpira zitakuwa busy kwa ajili ya kusikiza kesi. Wanayo kubwa tu ambayo leo hii nchi yote inajua. Waliweka bango la goli 5 na logo ya Simba ikakaa pale na makampuni kibao yameandikwa kwenye ile bango. Na wanasheria mwanzo waliongea, lakini Simba akaona ni utani tuache. So wanapoleta ili wanalileta, wana mafaili kibao ambayo Simba si tunayo. Tukisema tuyalete, engineer nadhani si ataongea nini. Nadhani ile klabu pale itauzwa. Klabu itauzwa kwa sababu fidia ya kuilipa Simba hawana. Wao wanasema bilioni 10, lakini Simba ikileta kesi zake ambazo zinahusiana na Yanga kama klabu kwa klabu tuitachi, watauza majengo ya hela kulipa hawana. Kwa hiyo nadhani haya mambo ilikuwa inatakiwa kwa jambo hili lilokuwepo. Wao watakiwa mkalishe Ally Kamwe, wamuite kama alivyoanza Manara, ambapo jabo babake na nani na Ally Kamwe alisema natafuta kiki, lakini ilikuwa ni njia bora. Niseme tu pale wanasheria ambao wako upande wa Yanga si wanashauri nini? Huwezi kuleta vita hii ya kutanisha. Hiki unachokichokoza ni jambo baya sana ambalo analileta. Utani wa nchi. Wakati Ally Kamwe anamsema mchezaji Pacome, anamsema kuhusu Yanga, alikuwa anatumia kama utani kuhusu klabu. Hakumfuata mwekezaji ambaye yuko pembeni kama mdau wa Yanga. Ameigusa Yanga yenyewe kama mtani wake. Na ndio ilivyo. Leo hii sisi tunaitwa makolo. Aliongea nani Haji Manara kwamba timu imevaa makolokolo mgongoni si udhamini. Lakini leo hii na wao wana udhamini ule ambao Manara aliuongea. Ni utani ambao tunaendelea nao. Leo hii huwezi kuzungumza ule utani ukasema uendeshe kama kesi. Una matukio mangapi ambayo Simba umeyatendea? Kwa wao badala ya kumrekebisha kijana, kwa sababu unajua Sunderland alitoa opportunity kwamba kuna kuomba msamaha na kulipa ile bilioni 3. Wao kama Yanga watakiwa wakae na Ally Kamwe, wamuite Sunderland kwa sababu yuko hapa, yuko mbali na ni mdau wao. Kama anauza hata jezi za Yanga kwenye maduka yake, watakiwa wakae wazungumze naye. Ally Kamwe amekanyaga, Ally Kamwe amekosea. Sawa. Lakini huwezi kufuta kesi kwa kufungua kesi nyingine. Sawa. Unapoleta kesi juu ya kesi, ni maana kwamba ndio maana Ally Kamwe nani Ahmed Ally anakuambia mahakama za Tanzania zitajaa kesi. Kuna matukio mengi mno ambayo wao wameyafanya kama Yanga ambayo Simba aliamua kuyafunika, kuna ni utani tuishi humo. Kubwa ndio nakwambia kuna bango liko pale, ile thamani ya kuweka logo ya mtu kwenye bango, hela ya kumlipa mtu huna. Ni jambo baya sana.
Nini kifanyike sasa mkiwa kama wadau wa michezo?
Sasa nini kifanyike? Ni namna ya kuajiri mwanasheria ambaye hajasomea sheria na haelewi namna ya kuisolve kesi, badala uite ukae chini mzungumze, yanawezekana. Wewe unaona kusolve kesi ni kuleta kesi nyingine. Umejiandaa kwa ajili ya matukio hayo? Umejiandaa? Sababu mwisho wa siku wameleta hilo, unasikia nao kule Azam nao wanasema waliambiwa si wamezima taa na nini. Ni kweli ameongea kwamba zima taa na Azam sio mtani wake. Wataishije humo sasa? Kwa hiyo ina maana ni moto unaendelea wa kesi juu ya kesi. Kumbe ilikuwa jambo dogo, huyu amekosea, aitwe wapate kurekebisha, kwa sababu Tanzania ndani ya kesi hakuna kinachoisha. Unaweza mkaenda kesi, mahakama ikasema mnaweza mkakaa mkaongea. Kumbe kwa sababu nyinyi mmekutana nyinyi kwa nyinyi kuongea. Kwa hiyo ni namna wanasheria ambao wengine wanaajiriwa kwa sababu pata kazi si kijamaa si kishikaji, wanaajiriwa mwisho wa siku maana ya sheria hawajui. Lakini alikosea Ally Kamwe, na kesi haifuti kwa kufungua kesi nyingine. Kesi inaisha kwa kujadili. Wao wangemaliza kesi ya Ally Kamwe, kama alikuwa na kesi nyingine wafungue. Lakini kufungua kesi nyingine juu ya kesi ni kama wamepuyanga. Ndio maana nasema mwanasheria wao huendakana ana elimu feki, hajui kuchambua sheria.
Si unamuona kijana amepoa sasa hizi Ally Kamwe?
Amepoa ni kwa sababu anajua. Amepoa ni kwa sababu watu wengi wa mpira wanajua ile kweli ni kesi na ile ni tukio. Sawa, wanajua. Kwa hiyo Yanga wao kufuta kesi kwa kufungua kesi sio dawa. Simba naye ana kesi nyingi za Yanga. Inachotakiwa kwamba Ally Kamwe adili na Sunderland. Sababu Ally Kamwe hajadili na Simba. Amedili na Sunderland kwa sababu kamwambia watu wamemsusia. Unaposema kususia unatangaza bidhaa zake mbovu na mtu kaweka hela, unakosea. Sisi tunaongea Yanga wameleta jezi za vitenge. Yanga wamehama kwenye rangi zao za asili. Ni vitu ambavyo ni ukweli. Jezi zinafanana vile, lakini tunapozungumza vile tunazungumza kama Yanga, lakini hakuna mtu ambaye amemgusa Shelingoi.
Yaani hujawahi kusikia shabiki wa Simba anamgusa Sheringowe. Sawa. Hata kama anamgusa kusema amewaletea vitenge, lakini sio kusema mbaya, si viongozi wamesusia, si klabu imefanya hivi, haipo hivyo. Kwa hiyo tunakosea, maana nikasema walaji wa jezi za Yanga na walaji wa jezi za Simba ni watu ambao wala hata hatuna muingiliano wa hiyo biashara. Kwa hiyo muda mwingine wakati tunasemea hizi timu tunasema kwa sababu ya manufaa ya mpira, lakini tusiongee kwa sababu ya mihemko tulionayo. Ndio maana hata wakati mwekezaji wetu mwanzo, wakati Simba ikiwa bora miaka 4, anasema nataka Yanga iliyo bora ili tuweze kushindana. Lakini kuna wengine ambao wenyewe ni mtazamo mbaya wa mpira, kwa sababu Simba ikianguka sidhani kwangu na maendeleo ya mpira. Naona leo hii watu wanapata wadhamini wanakuja, harakati za dabi unaona ilivyokuwa na nguvu ni kwa sababu timu zote ziwe bora, lakini unapotaka timu moja isiwe bora, wewe uwe bora, hakuna maisha ya namna hiyo. Yaani nchi hii iko tofauti sana. Ndio maana muda mwingine unawaza kwa nini Simba ziko hivi na Yanga, yaani dabi ya pekee kabisa. Tunamaliza tunakutana, kwa sababu mpira tunafika sasa tunataka kupeleka kwenye uhasama. Uhasama hautakiwi, tuchaluane kama Simba na Yanga, sababu tukitoka hapa mipira iko kwenye familia. Wewe ni ndugu yangu, tunakutana tunahojiana, lakini unaweza ukawa Yanga na mimi nikawa Simba, tukakutana baada ya mpira, watu wanamaliza game wanakuta sehemu, wananua samaki, wanakula, wanapeana vinywaji, wanapeana ofa. Ndio maisha yaliyopo. Huwezi kuleta uadui. Alikamwe yuko pale kama mwajiriwa wa Yanga. Watu wametoka pale wangapi? Kuna Antonio Nugaz alitoka pale, sasa hivi ana maduka ya vifaa vya michezo na anapata bidhaa kutoka Simba, kutoka Yanga na anauza. Wewe Alikamwe unataka kujiwekea wigo kwamba utakuwa Yanga maisha. Yaani unataka kusema pale utabaki Yanga maisha. Usiweke wigo mbaya, kuweka wingu ambalo kesho huwezi kufanya na mtu huyu. Utamaliza kazi pale Yanga, kesho utataka kufanya kazi ndani ya Sunderland, nani atakupa kazi? Ishi maisha ambayo yanataka kuruhusu. Weka vigezo vya Simba Yanga, weka vibwagizo hivyo inatosha. Lakini unapogusa watu wengine wa pembeni, unataka kujiwekea, yani umejifungia. Na maisha yenyewe pale Yanga ni mafupi kwake. Yaani ana muda mfupi Yanga wasipochukua NBC msimu huu Alikamwe kazi hana.
Tukimaliza na hili hapa, nini kifanyike Simba ondoke na alama tatu muhimu ugenini dhidi ya US Constantine?
Kama anavyoamua yeye mwenyewe, kaenda na beki wengi, nadhani kwenda kulinda, kuwaheshimu wapinzani, kushambulia kwa kushtukiza basi. Atafute kwanza pointi moja kabla ya kuitafuta pointi tatu. Kwa hiyo nadhani alinde sana wakati huo anawapress kwa muda. Kwa hiyo nadhani kule mimi nilikuwa nashauri anzie sana double striker kwamba Mkwala awe pembeni, Ahoua na Awesu Awesu. Nadhani viungo Awesu awasaidie watu kulinda pale katikati, nadhani Mkwala atasaidia kusearch kule juu. Tufanye mchezo huo, nadhani itakuwa na matokeo mazuri. Tuwaheshimu wapinzani, tushambulie kwa kushtukiza basi, kwa sababu tuko ugenini, wale najua watakuwa wanashambulia sana. Kwa hiyo sisi tujaribu kulinda goli letu, tuwapeleke kwa kuwastukiza. Matokeo tunaweza tukapata. Mpira ni kupambana, tupambane tutapata matokeo.
Shukrani sana.
Asante sana. Ameigusa Yanga yenyewe kama mtani wake, na ndio ilivyo. Leo hii sisi tunaitwa makolo. Aliongea nani Haji Manara kwamba timu imevaa makolokolo mgongoni si udhamini, lakini leo hii na wao wana udhamini ule ambao Manara aliuongea, ni utani ambao tunaendelea nao. Leo hii huwezi kuzungumza ule utani ukasema uendeshe kama kesi. Una matukio mangapi ambayo Simba umeyatendea? Kwa wao badala ya kumrekebisha kijana, kwa sababu unajua Sunderland alitoa opportunity kwamba kuna kuomba msamaha na kulipa ile bilioni 3. Wao kama Yanga watakiwa wakae na Alikamwe, wamuite Sunderland kwa sababu yuko hapa, yuko mbali na ni mdau wao. Kama anauza hata jezi za Yanga kwenye maduka yake, watakiwa wakae wazungumze naye. Alikamwe amekanyaga, Alikamwe amekosea. Sawa. Lakini huwezi kufuta kesi kwa kufungua kesi nyingine. Sawa. Unapoleta kesi juu ya kesi, ni maana kwamba ndio maana Alikamwe nani Ahmed Ally anakuambia mahakama za Tanzania zitajaa kesi. Kuna matukio mengi mno ambayo wao wameyafanya kama Yanga ambayo Simba aliamua kuyafunika, kuna ni utani tuishi humo. Kubwa ndo nakwambia kuna bango liko pale, ile thamani ya kuweka logo ya mtu kwenye bango, hela ya kumlipa mtu huna. Ni jambo baya sana.
Nini kifanyike sasa mkiwa kama wadau wa michezo?
Sasa nini kifanyike? Ni namna ya kuajiri mwanasheria ambaye hajasomea sheria na haelewi namna ya kuisolve kesi, badala uite ukae chini mzungumze, yanawezekana. Wewe unaona kusolve kesi ni kuleta kesi nyingine. Umejiandaa kwa ajili ya matukio hayo? Umejiandaa? Sababu mwisho wa siku wameleta hilo, unasikia nao kule Azam nao wanasema waliambiwa si wamezima taa na nini. Ni kweli ameongea kwamba zima taa na Azam sio mtani wake. Wataishije humo sasa? Kwa hiyo ina maana ni moto unaendelea wa kesi juu ya kesi. Kumbe ilikuwa jambo dogo, huyu amekosea, aitwe wapate kurekebisha, kwa sababu Tanzania ndani ya kesi hakuna kinachoisha. Unaweza mkaenda kesi, mahakama ikasema mnaweza mkakaa mkaongea. Kumbe kwa sababu nyinyi mmekutana nyinyi kwa nyinyi kuongea. Kwa hiyo ni namna wanasheria ambao wengine wanaajiriwa kwa sababu pata kazi si kijamaa, si kishikaji, wanaajiriwa mwisho wa siku maana ya sheria hawajui. Lakini alikosea Alikamwe, na kesi haifuti kwa kufungua kesi nyingine. Kesi inaisha kwa kujadili. Wao wangemaliza kesi ya Alikamwe, kama alikuwa na kesi nyingine wafungue. Lakini kufungua kesi nyingine juu ya kesi ni kama wamepuyanga. Ndio maana nasema mwanasheria wao huendakana ana elimu feki, hajui kuchambua sheria.
Si unamuona kijana amepoa sasa hizi Alikamwe?
Amepoa ni kwa sababu anajua. Amepoa ni kwa sababu watu wengi wa mpira wanajua ile kweli ni kesi na ile ni tukio. Sawa, wanajua. Kwa hiyo Yanga wao kufuta kesi kwa kufungua kesi sio dawa. Simba naye ana kesi nyingi za Yanga. Inachotakiwa kwamba Alikamwe adili na Sunderland. Sababu Alikamwe hajadili na Simba. Amedili na Sunderland kwa sababu kamwambia watu wamemsusia. Unaposema kususia unatangaza bidhaa zake mbovu na mtu kaweka hela, unakosea. Sisi tunaongea Yanga wameleta jezi za vitenge. Yanga wamehama kwenye rangi zao za asili. Ni vitu ambavyo ni ukweli.
Jezi zinafanana vile, lakini tunapozungumza vile tunazungumza kama Yanga, lakini hakuna mtu ambaye amemgusa Shelingoi. Yaani hujawahi kusikia shabiki wa Simba anamgusa Shelingoi. Sawa. Hata kama anamgusa kusema amewaletea vitenge, lakini sio wewe kusema mbaya, si viongozi wamesusia, si klabu imefanya hivi, haipo hivyo. Kwa hiyo tunakosea, maana nikasema walaji wa jezi za Yanga na walaji wa jezi za Simba ni watu ambao wala hata hatuna muingiliano wa hiyo biashara. Kwa hiyo muda mwingine wakati tunasemea hizi timu tunasema kwa sababu ya manufaa ya mpira, lakini tusiongee kwa sababu ya mihemko tulionayo. Ndio maana hata wakati mwekezaji wetu mwanzo, wakati Simba ikiwa bora miaka 4, anasema nataka Yanga iliyo bora ili tuweze kushindana. Lakini kuna wengine ambao wenyewe ni mtazamo mbaya wa mpira, kwa sababu Simba ikianguka sidhani kwangu na maendeleo ya mpira. Naona leo hii watu wanapata wadhamini wanakuja, harakati za dabi unaona ilivyokuwa na nguvu ni kwa sababu timu zote ziwe bora, lakini unapotaka timu moja isiwe bora, wewe uwe bora, hakuna maisha ya namna hiyo. Yaani nchi hii iko tofauti sana. Ndio maana muda mwingine unawaza kwa nini Simba ziko hivi na Yanga, yaani dabi ya pekee kabisa. Tunamaliza tunakutana kwa sababu mpira tunafika sasa tunataka kupeleka kwenye uhasama. Uhasama hautakiwi, tuchaluane kama Simba na Yanga, sababu tukitoka hapa mipira iko kwenye familia. Wewe ni ndugu yangu, tunakutana tunahojiana, lakini unaweza ukawa Yanga na mimi nikawa Simba, tukakutana baada ya mpira, watu wanamaliza game wanakuta sehemu, wananua samaki, wanakula, wanapeana vinywaji, wanapeana ofa. Ndio maisha yaliyopo. Huwezi kuleta uadui. Alikamwe yuko pale kama mwajiriwa wa Yanga. Watu wametoka pale wangapi? Kuna na Antonio Nugaz alitoka pale, sasa hivi ana maduka ya vifaa vya michezo na anapata bidhaa kutoka Simba, kutoka Yanga na anauza. Wewe Alikamwe unataka kujiwekea wigo kwamba utakuwa Yanga maisha. Yaani unataka kusema pale utabaki Yanga maisha. Usiweke wigo mbaya, kuweka wingu ambalo kesho huwezi kufanya na mtu huyu. Utamaliza kazi pale Yanga, kesho utataka kufanya kazi ndani ya Sunderland, nani atakupa kazi? Ishi maisha ambayo yanataka kuruhusu. Weka vigezo vya Simba Yanga, weka vibwagizo hivyo inatosha. Lakini unapogusa watu wengine wa pembeni, unataka kujiwekea, yani umejifungia. Na maisha yenyewe pale Yanga ni mafupi kwake. Yaani ana muda mfupi Yanga asipochukua NBC msimu huu Alikamwe kazi hana.
Tukimaliza na hili hapa, nini kifanyike Simba ondoke na alama tatu muhimu ugenini dhidi ya US Constantine?
Kama anavyoamua yeye mwenyewe, kaenda na beki wengi, nadhani kwenda kulinda, kuwaheshimu wapinzani, kushambulia kwa kushtukiza, basi atafute kwanza pointi moja kabla ya kuitafuta pointi tatu. Kwa hiyo nadhani alinde sana wakati huo anawapress kwa muda. Kwa hiyo nadhani kule mimi nilikuwa nashauri anzie nadhani na double striker kwamba Mkwala awe pembeni, Ahoua na Awesu Awesu. Nadhani viungo Awesu awasaidie watu kulinda pale katikati, nadhani Mkwala atasaidia kusearch kule juu. Tufanye mchezo huo, nadhani itakuwa na matokeo mazuri. Tuwaheshimu wapinzani, tushambulie kwa kushtukiza basi, kwa sababu tuko ugenini, wale najua watakuwa wanashambulia sana. Kwa hiyo sisi tujaribu kulinda goli letu, tuwapeleke kwa kuwastukiza. Matokeo tunaweza tukapata. Mpira ni kupambana, tupambane tutapata matokeo.
Shukrani sana.
Asante sana.